Fire, baby.
Asante. Wageni waalikwa. Cha chaka cha cha. Chaka cha cha. Asante. Naomba baada ya kufika hapa. Yes, studio wapeleke sasa tafadhali. Chop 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 chop. Makofi na vigelegele wageni waalikwa wote. Yes. Makofi na vigelegele tafadhali. Yes, karibu sana mgeni rasmi. Yes, anabeba mwenyeji wake. Yes. Anaongoza kwenda kuketi. Pia. Haya, hey. Watoto namna hiyo. Hey. Panga mstari ya saa 7. Panga mstari saa 7 meza kuu kule. Hey. Chapa chapa chapa. Chapa. Hey. Haya, pia. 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 Wewe. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Hey. Panga mstari, panga mstari, panga mstari. Pia, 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 pia. Panga mstari. Wageni waalikwa vigelegele. Hey. Cha. Hawa ndio wenye wanga sasa. Tia, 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 tia. Cha, chaka cha cha. Chaka cha cha. Asante sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba tuwashangilie tena mapokezi ya mgeni rasmi pamoja na wenyeji wetu. Tuwapigie makofi mengi na kushangilia tafadhali. Asante. Basi wageni waalikwa, bila kupoteza muda, kwako wewe ndio mwenyeji wa hii shule, tunaomba tufungulie shughuli yetu kwa maneno mazuri, na baada ya kutufungulia kwa maneno mazuri nitamkaribisha viongozi wa dini walio karibu tafadhali.
Mimi hapa nimesimama kama mwenyekiti wa shule. Kwa jina langu naitwa Dalasia Mwaige Muhina. Mimi ni mwenyekiti wa shule. Kwa leo hii ndio kwenye sherehe ya darasa la saba. Nashukuru sana kwa kujaa watu hivi, wandugu, marafiki na wageni waalikwa. Mimi sitapoteza muda. Kwa sasa hivi tuendelee na shughuli hii ya mahafali. Kila jambo ambalo linajitokeza ninalibariki. Kwa sasa hivi mambo yote yako wazi. Asante sana.
Asante, makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana, asante sana.
Eko.
Wa alaikum salam.
Amina. Ni muda mzuri kabisa wa kwenda kufungua tukio hili kwa maombi.
Amen.
Cha kwanza nipende kujitambulisha jina langu, naitwa Maria Musa, ni mchungaji wa kanisa la FPC mahali hapa. Amina. Basi nawashukuru sana kwa nafasi hii. Bila kupoteza muda, niombe tufunike macho yetu tuweze kuliita jina la Mungu wetu. Baba yetu ishiye milele, mtakatifu, mwaminifu, Baba, karibu tunakuadhimisha mahali hapa Baba. Tazama Bwana, tunakwenda kuanza shughuli yetu ya tukio la sherehe ya watoto darasa la saba. Tunaliweka mikononi mwako jemedari wa vita. Karibu Baba, anza nasi, mwalimu wa kweli, kiongozi, tuongoze jemedari, anza nasi kila sehemu Baba, na hata ukamalize nasi kwa jina la utukufu wako Yesu. Wote tuseme amina. Amen. Makofi kwa Yesu jamani.
Hey. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Hey. Hey. Wanaochukua matukio ya simu tunaomba hapa mbele tusiwe tunafanya movement zozote. Hey. Hey. Chapa chapa chapa.
I say, where party today? I want to show them my attitude.
Dem, dem, dem.
Attitude.
Watu wa Ngonjera mupo? Haya, Ngonjera mnakuja chapu haraka, twende. Ngonjera twende. Wanatoka wa saba, ingia Ngonjera pamoja, chapu haraka. Yes, twende.
Hao Wangonjera ndio wanaopata wanatokea mle.
Hey. Asante studio, asante studio. Haya, karibuni kwa ajili ya Ngonjera. Chap chap. Mike hii hapa.
9 shuleni mliingia, sio kwa miaka 9 miwili iliyopungua. Leo hii mwaondoka, kizara imetimia. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Mmejifunza kilimo na mapishi ya nyumbani, mkasoma kwa masomo na vitendo vya kitabuni, na mbali yaliyomo mkayapata madarasani. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Mwende mkaendeleze jamii, mtazikuta nyie mtaelimisha. Vunjeni ule ukuta na ujinga utoweke. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Kama mmemaliza nyumbani mwaelekea, kumbukeni kutimiza pia kunyenyekea. Haya ndiyo mausia, anasa mziepuke. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Pokeeni, wamehitimu watoto, taji pia wavisheni. Wameshinda kwa kishindo, wamevumilia mengi, miaka 7 si mchezo. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Hasa wazazi, elimu endelezeni, watoto wasomesheni, elimu ya sekondari, wafike hadi chuoni, tuwapate mawaziri. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Dada pia kaka zetu, epukeni kuzurura, uasherati na ulevi na hata kuvuta bangi. Dunia itawafunza msiposikia haya. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi. Pongezi nyingi za dhati kwenu wote walimu kwa kuwalea vizuri hadi leo wahitimu. Hakika wastahili pongezi pasi mfano. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi.
Mna mbili kichwani, twaondoka uwanjani, yanatutoka machozi kutuacha ndugu zetu, kuzuia hatuwezi, wizara imeamua. Elimu shikilieni kwa manufaa ya nchi.
Muda ukifika, japo wengine wamependeza, wengine wanaona gere, na mimi nasema kwaherini.
Piga makofi na vigelegele wageni waalikwa wote. Wewe, hey, chapa chapa chapa. Twende wanangu. Twende wanangu. Ah, hey.
Namna hii, fanya namna hii. Nikisema hip hip mnasema hule. Hip hip. Hip hip. Safi kabisa. Nianze kwa kujitambulisha mwenyewe kwanza. Mimi naitwa Mwalimu Tumaini Ezekiel Pesa, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyahua. Lakini nitangulize kwanza maelezo kidogo. Ndugu mgeni rasmi, unaweza ukaona kama meza kuu imepungua kidogo. Jana tulipata ugeni wa watu kutoka ofisi ya mkurugenzi. Wamekuja kwa ajili ya kutembelea taasisi zote za idara ya elimu. Kwa hiyo inawezekana mahali hapa unaweza kuwa unageuza macho umuone afisa elimu wa kata yuko kwenye zoezi la ukaguzi. Lakini sambamba na wakuu wa shule zote sasa, kwa maana stesheni, sekondari pamoja na makibu, tuko kwenye zoezi la ukaguzi, ndio maana unaona hapa meza haijajaa. Lakini kipekee au kwa ngazi ya kijiji, mimi nitambue uwepo wa mwenyekiti wangu wa kamati ya shule, Kama upo naomba usimame upunge mkono. Asante sana. Huyu ndiye mwenyekiti wangu wa kamati ya shule. Haya mnayoyaona yote yanafanyika chini ya uongozi wake. Lakini nitambue kamati ya shule kwa maana ya wale waweka saini pamoja na wajumbe wengine, kama tupo tupunge mikono. Asante sana. Basi mimi kwa ngazi ya hapa nitamuomba nimkaribishe mtendaji wangu wa kata, atamkaribisha mtendaji wangu wa kijiji ili atambulishe watu wa ngazi ya kijiji. Karibu mtendaji.
Nyahua oye! Shule ya msingi Nyahua safi! Itifaki imezingatiwa. Nimepewa kazi ndogo tu. Nianze kujitambulisha. Jina langu naitwa Bartholomeo Atanasi Isonda na nipo hapa kwa niaba ya mtendaji wa kata hii ya Nyahua, lakini vile vile kwa nafasi kama alivyosema mkuu wetu wa eneo wa taasisi hii kwamba nafasi nilionayo nyingine ni vyema nikaisema. Jamani, mimi ndo mtendaji wa kijiji cha Nyauwanga. Kuna baadhi tayari tumeshafahamiana, lakini nina imani na matumaini kwa umati huu wengi tayari mtakuwa tumefahamiana. Na kwa kuwa nimekuwa na tabia ya kuzunguka kwenye taasisi, wanaohudumiwa kwenye taasisi na wahudumu wa taasisi ninaowakuta najitambulisha. Ndio maana nasema asilimia kadhaa wengine tayari tumeshafahamiana. Basi kwa sababu zoezi lililopo ni la utambulisho tu, naomba nimtambulishe mwenyekiti wa kijiji chetu cha Nyauwanga kwa heshima na taadhima. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu ujitambulishe.
Samahani.
Okay. Karibu mwenyekiti wa kijiji. Lakini nimsemee kidogo, huyu anamwakilisha mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji amepata dharura kidogo, lakini yupo pamoja nasi. Yeye huyu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kagusa. Lakini pia kwa taarifa tu kwamba mwenyekiti wa kitongoji cha Nyauwanga hajafika, yuko njiani. Akifika tutajumuika nasi.
Kama tupo tutasimama tupunge mikono kwa pamoja. Asante sana, tunatambua uwepo wenu. Kama wapo wageni waalikwa, wale jamaa pamoja na wazee wetu maarufu, tunaomba msimame mpunge mikono namna hii. Asante sana, tunatambua uwepo wenu. Lakini nione nafasi ya wazazi wa watoto wetu wa darasa la saba ambao leo wanakwenda kuhitimu elimu yao ya msingi. Kama tupo, hebu tusimame kwa vigelegele, miluzi, kelele, watoto watuone kwamba tunafurahia kwa wao kufikia hii hatua. Wazazi, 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 asanteni sana. Lakini kipekee kabisa nisikie kelele kutoka kwa wanafunzi. Asante sana. La mwisho kabisa kwa wahitimu wa darasa la saba. Namna hiyo. Asanteni sana. Basi baada ya hilo naomba nikabidhi kijiti hiki kwa katibu wa chama. Kama tunavyofahamu sisi wote tunalelewa na uongozi wa chama ambacho kiko madarakani. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe katibu. Karibu katibu.
Mwalimu, nakushukuru kwa nafasi hii. Ndugu zangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Wamisha mwala kukamwala kamwala. Mimi kwa majina yangu naitwa Samora Maona Ndugu, ndiye katibu kata wa CCM kata ya Nyahua. Lakini vile vile nimefuatana na viongozi wangu Ambao nimeambatana nao. Basi mama, nitakuomba mwenyekiti wa UWT usimame na kupunga mkono mbele ya hadhara hii. Asante sana. Lakini kwa umuhimu wa pekee ni kuombe ndugu yetu, kipenzi chetu, mteule wetu wa kiti cha udiwani kata ya Nyahua usimame, angalau niombe basi asema hata dakika mbili kwa MC uniruhusu hili, dakika mbili zinamtosha sana, ataje jina lake na kusalimia umati huu.
Nyahua safi.
Safi.
Asante sana meza kuu. Itifaki imezingatiwa. Ndugu wazazi, viongozi na wanafunzi wote tulioko hapa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ngunyiwa Donald Jigungu, ni mteule wa ugombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Niwashukuru sana walimu na wazazi kwa kufanikisha hili zoezi, na kweli wanafunzi ukizingatia tunawapa morali sana wa kufikia darasa la saba. Ukiangalia kwa kweli mimi nimefurahishwa sana na wanafunzi waliofikia leo kuhitimu darasa la saba. Miaka mingine tulikuwa hatuna idadi kubwa kama hii ya wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba. Na washukuruni sana walimu na wazazi kwa ushirikiano wenu. Kwa kuwa nimepewa nafasi ya kujitambulisha na kuzungumza machache, naomba niishie hapo. Asanteni sana. Asante kwangu.
Asante sana, asante sana. Elimu moto. Ndugu zangu, hapa nimeambatana na mwenyekiti wa CCM wa kata. Basi na yeye kwa nafasi ya kipekee kabisa ningekuomba mwenyekiti usimame na kupunga mkono. Asante sana. Baada ya utambulisho huu, basi ninaomba nirudishe kijiti kwa
Hadi wageni watakapokuwa wanakuja wa meza kuu, tutakuwa tunatambulishana ndugu wazazi. Lakini wazazi tumepoa mno angu, yaani tumepoa kweli kweli, mpaka mgeni rasmi ameniambia hivi wazazi wapo. MC, nilikuwa naomba hebu wazazi waburudike kidogo, wape hata dakika 3.
Mwisho kabisa, brother, mtu akinuna ndio umchukue vizuri, baadaye utupigie na picha zake, tuanze kumtazama baada ya shughuli. Kwa nini alikuwa ananuna? Lengo lake ni kutufanyia nini kwa sherehe yetu huyu? Lakini pia niwaalike sana katika utambulisho wa mwisho kabisa, naomba nijitambulishe mimi mwenyewe. Ninaitwa MC Nyaki, mtoto wa baba na mama, miezi 9 tumboni, napatikana Sikonge, lakini pia ni mwalimu wa shule ya sekondari Kamagi. Nawapenda sana. Nyahua ni familia. Nyahua ni familia. Huu ni mwaka wa 4 na kuja mfululizo Nyahua. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Komando, komando.
Hawa hapo. Wewe cheka mshono kale, ona kamshono. Wewe. Hii serikali haina njaa. Watu wa Igizo mnajiandaa, watu wa Igizo mnajiandaa.
Lumo na bikwa. Temyosi. Alitenyosi ailintenyosi hembujabi. Kikona nabile butumatimo. Abamubakahawa babile kalabuni yombela. Alimani.
Wewe, hey, haya, hey, chaka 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 hey, chaka chaka. Unamuona mheshimiwa diwani Karajani, hey, chaka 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 chaka, twende twende, hey.
Subiria Nyage warudisha, wametosha bwana.
Asante sana shule zaidi bwana. Haya, tunarudi.
Wewe.
Ingawa twahuzunika, wakati umefikia, haiwezi zuilika. Tamati imefikia, twarudi tulikotoka. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Wazazi wetu muhimu, wageni mliofika, sisi hapa wahitimu saba leo twaondoka. Tumeonesha nidhamu, mwanzo hadi tunatoka. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Sisi tuna wageni, mikono twapungia, ila twatoa maoni, usia wetu pokea. Ndugu zetu sikieni, faida nyingi patia. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Wazazi walimu walifundisha nadharia na vitendo, ikiwepo na maisha tuliyafurahia pendo, nasi tutanufaisha na jamii kwa vitendo. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Tulieni darasani, vitabu kujisomea, masomo zingatieni, mabaya kuyakemea. Elimu fuatilieni, ufaulu utatokea. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Ndugu zetu twaasa, nidhamu kuweka mbele, mjiepushe na visa, msije kuna upele. Haya mema yapasa, ili kushinda ya mbele. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Jambo moja la msingi, mtangulizeni Mungu, atatendea mengi kwa yeye si mzungu, anabariki kwa wingi, na yeye ni lenu fungu. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Wanafunzi twaagana, kwaherini ya kuonana, tutakuja kukutana akipenda Maulana, na tumefahamiana, popote tutakutana. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Wahitimu tunasema mkabakie salama, ingawa mnalalama hapa kwenu kuwahama. Endeleeni kusoma, njiani msije koma. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga. Mwisho twasema poleni kama tuliwakosea, usia ukumbukeni, msije kupuuzia. Mtakumbuka mbeleni yatakapowatokea. Kwaherini, kwaherini, ndugu zetu twaaga.
Chuo wanarudi tafadhali. Nilisema watu waigizo waendelee kupanga vitu vyao. Cha chaka
Kwa fursa hii kukukaribisha rasmi katika sherehe hii adhimu ya mahafali ya darasa la saba mwaka 2025 katika shule ya msingi Nyahua. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa rasmi mwaka 2002 ikiwa na lengo la kutoa elimu bora kwa watoto wa kijiji hiki na maeneo ya jirani. Hadi sasa shule yetu ina jumla ya wanafunzi 812. Kati ya hao wavulana ni 382 na wasichana ni 430. Walimu waliopo ni 7 tu ambao wamekuwa wakijituma kwa moyo mmoja kuhakikisha malengo ya kielimu yanafikiwa. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Nyahua ina jumla ya eneo lililopimwa lipatalo hekta 10 lililopo katika kijiji cha Nyauwanga, kitongoji cha Kabusa, na linasomeka kwa majira ya kijiografia kwa maana ya GPS codes ya latitude 5.4 na longitude 33.2. Kwa mwaka huu 2025 tuna wahitimu 69. Wavulana ni 25 na wasichana ni 44 wa darasa la saba ambao wamemaliza elimu yao ya msingi wakiwa na ari kubwa ya kuendelea na masomo ya sekondari. Tumeendelea kushirikiana kwa karibu na wazazi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu kuhakikisha tunaboresha mazingira ya kujifunza kwa hawa wanafunzi wetu. Miundombinu ya shule, tuna miundombinu ya madarasa, ofisi, vyoo, madawati pamoja na visima. Lakini visima tulivyo navyo sio vya kudumu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tuna jumla ya madawati 120 ambayo yanatumika kwa jumla ya watoto wetu 812. Lakini tuna matundu ya vyoo 8. Lakini tuna ofisi 3 ambazo zinatumika na walimu wetu na tuna madarasa 8. Hivi ni vitu ambavyo vipo, lakini tukiangalia mahitaji yanakuwa ni makubwa sana tofauti na vitu ambavyo tuko navyo. Tuangalie mafanikio ya shule. Kwa kipindi cha miaka 17 tangu shule yetu imeanzishwa, tumeonyesha hali ya maendeleo mazuri kitaaluma. Mfano, katika mitihani ya kitaifa iliyofanyika tulifanikiwa kupata ufaulu mzuri pamoja na baadhi ya wanafunzi wengi wakijiunga na shule za sekondari na wengine kupangiwa kujiunga shule za vipaji au shule maalum. Mafanikio haya yanatokana na ushirikiano mzuri kati ya walimu, wazazi, tukiongozwa na kamati ya shule pamoja na uongozi wa kijiji. Pamoja na kuwa na mafanikio kama tunavyofahamu, ndugu mgeni rasmi, hapakosekani changamoto. Tunazo changamoto nyingi sana, lakini ambazo tumeona za msingi tuzieleze kwako ni pamoja na uhaba wa madawati. Nafikiri mbele hapa kuna risala utaweza kuisikia mgeni rasmi. Watoto wetu wanasoma kwa tabu mno kutokana na uhaba wa madawati. Lakini tuna upungufu wa madarasa kama nilivyosema, tuna wanafunzi 812. Kwa hiyo ukijaribu kugawa kwa idadi ya 45 kila darasa, unaona tunahitaji madarasa mengi kweli kweli. Lakini tuna upungufu wa walimu. Tuangalie namba ya wanafunzi, tuna 812, tuna walimu 7. Kwa hiyo ukijaribu kupiga hesabu pale, unaona mwalimu mmoja anakuwa na namba kubwa sana ya wanafunzi. Lakini tuna ukosefu wa vitabu, tuna ukosefu wa kisima au visima vya maji ya kudumu. Tunavyo visima vya muda ambavyo huwa inafika mahali vinakauka. Kwa hiyo watoto wetu wakati mwingine wanazunguka sana mitaani kutafuta maji kwa ajili ya chooni pamoja na kunywa. Lakini tuna upungufu wa maboresho ya vyoo vya wanafunzi. Hitimisho, kwa niaba ya walimu wote, wanafunzi pamoja na wazazi, tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu licha ya ratiba zako nyingi ulizokuwa nazo ikakupendeza kujumuika pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, wazazi na wageni wengine mlioalikwa katika mahafali hii, changamoto kubwa inayokabili shule yetu ni upungufu wa madawati. Mwisho, tunakukaribisha sana mgeni rasmi utoe hotuba yako, kisha utaona kwa namna itakavyokupendeza kama kuna haja ya kuendelea na harambee. Asante sana MC.
Asante, makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Unataka kusoma shule?
Ndio mtaalamu.
Mimi nitakusaidia.
Ndio mtaalamu.
Mungu ya mawe. Hey. Unanielewa kijana?
Ndio mtaalamu.
Nitaje majina yake matatu ya mtoto.
Anaitwa Sikujua Masanja Lushindikila.
Amekwisha. Huyo mtoto amekwisha. Ni kitu kidogo sana kwangu. Mganga nyungu ya mawe ambaye sitawahi kushindwa na kitu. Naenda kumaliza kazi. Naenda kumaliza kazi kijana. Toa hofu. Sikujua popote ulipo na kutumia jini mbigili itakusumbua sana, hautaona ubaoni, mwalimu hautomwelewa kama babako jinsi alivyotaka. Unaweza ukajijenga mzee.
Asante mtaalamu.
Unaweza.
Education is the key of life. Good morning, sir.
Good morning, how are you?
We are fine, thank you, sir.
You may sit.
Thank you, sir.
Leo na
Moto, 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 moto. Naamuru, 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 mtaje watuma. Naamuru, taja watuma. Naamuru, taja watuma. Naamuru, nani kawatuma? Nani kawatuma? Nani kawatuma? Nani kawatuma? Nani kawatuma? Nani kawatuma? Oh Jesus, Jesus. Oh shaka baba baba baba. Oh mwana wa Israeli, ninakuomba mara ya pili Baba, nakuomba ukatoe kitambaa cheusi kitokee kwa binti huyu, ukatoe majini yote kwa binti huyu, ukatoe miungu yote kwa binti huyu, uweke neema ya Bwana. E Baba wa mbinguni, nakuomba takasa, takasa Baba. E Baba wa mbinguni, amen. Nyuka, nyuka binti, nyuka. Nyuka, nyuka, nyuka. Ya. Bali ndugu mwalimu, ndugu mzazi na ndugu mwanafunzi, ningependa kusoma Mathayo ya 3 ambayo inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sauti ya Mungu aliyekaa nyikani itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Neno hili lina maana kubwa sana mwalimu.
ndio mchungaji, tuambie maana yake.
Neno hili linamaanisha katika ulimwengu huu mtu mkubwa anayeweza kuheshimika ni Bwana tu aliye mbinguni, na si mwanadamu yoyote na si miungu yoyote unaoweza kuifikiria wewe duniani hapa, bali inafundisha unapokosa inabidi kutubu uweze kusamehewa, na Bwana atakaposhuka chini na kuomba kwa toba, kwa maana nzima kabisa, kukiri dhambi zako kwa umuhimu zaidi, Mungu atakusamehe na Mungu atakuongoza na Mungu atakusimamia. Na mimi pia ningependa mwalimu na mzazi, hii inakuhusu wewe sana sana, kwa maana wewe uliweza kuingia kwenye miungu ambayo haijaruhusiwa na Baba. Wewe ulikosea Baba, ulikosea mtu, ulikosea mzazi, ulikosea. Uliweza kuingia ambako huruhusiwi, uliweza kuingia ambako haparuhusiwi. Na kuomba ushike kwa sasa, na kuomba unyoshe mikono juu uweze kuchukua sala ya toba, na kuomba uweke mikono juu. Weka mikono juu. Ee Mungu Baba, namkaribisha mzazi huyu anayenyosha mikono yako juu, anaweza kukiri makosa yote kwa sasa. Jamani, Mungu Baba, naomba mpokee mtumishi wako mpya ambaye kuanzia sasa atakuwa muumini wako. Mungu Baba, asante kwa kumpokea kijana huyu. Bwana mwalimu, bwana mzazi, kanisa langu hapa ni KKKT tu. Kanisa langu liko karibu tu hapa ni KKKT. Niko kuwakaribisha zaidi muweze kuheshimika.
Asante sana mchungaji.
Ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru wageni rasmi na wageni waalikwa na wazazi.
Ningeomba kuchukua taarifa hii. Jamani, wazazi wetu na wageni waalikwa, igizo hili liliweza kutungwa na Mwalimu Joni. Igizo hili liliweza kutungwa na Mwalimu Joni, na msimamizi wetu mkubwa alikuwa ni Sefu, mwalimu wetu hapa, ambaye tumefanya mazoezi haya kwa siku 3, lakini nahisi mmeona uwezo wa wanafunzi wenu. Walimu wangu, uwezo ni mkubwa. Ningependa kama umeshikwa na chochote kile, wanafunzi hao jamani, ningependa muwatunze chochote kile jamani. Wazazi wangu, naomba jamani, mzazi wote jitolee mtunze mwalimu wenu.
Kumbe ni hivi tu. Aha.
Weka kamera nyingine. Weka kamera nyingine hiyo. Hebu kopi hapo. Usishike wewe kwa macho. Unaonaje?
Inakuwa
Asante, asante sana, asante sana, asante sana.
Ubona nakolwa no ntale. Ubona nayikomba kung'wa minzi lulu haha.
Twende, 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 twende.
Rudi nyuma kidogo.
Tia, tia, tia. Twende sasa. Twende, twende, twende. Hey, twende chapa, chapa. Hey, shia, shia. Hey. Chapa, chapa, zungusha. Zungusha, mnatoka, mnatoka, mnatoka nyuma. Hey. Hao ndio darasa saba Nyahua. Hey. Chapa, chapa, chapa. Hey. Hey. Wazazi, wageni waalikwa, vigelegele. Wow. Asante sana studio. Asante sana studio. Basi wageni waalikwa, hii ilikuwa ni ya darasa la saba. Wakati wakiwa wanafurahi na sisi huko tuchangamke sasa. Tujue hii sherehe ni ya kwetu. Sisi ndio tufanye sherehe iwe nzuri. Namna hiyo.
Kenya nukukushauri kitamzuwena nukukushauri mayo kitamzuwena ukubukweyo Ukenya kumwingwe Ukenya ukubukweyo Ukenya zuwena ikumwingwe Ukenya nukukushauri chitamzuwena hangi ulinkali utikpaka ushauri.
Wewe unaangalia nani ametisha zaidi, sawa eh? Unaweka kichwani yule aliyetisha ili ndio apate zawadi. Maana ndio tupate mshindi mmoja hapa. Namna hiyo.
Changamka, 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 kuna zawadi. Tunataka tumpate mmoja hapa anayetisha.
Wilaya ya Mbarali, nchi yangu, naomba liteke oye nakishiwa nuntemi nikishagisiane ani akunduma
Hawa tumewapa tuzo alafu wanaenda. Tunataka wale wanaotisha. Haya.
ane nalikutulu na kutula gambi na gete nalikahamba shahaka kwamba gonshawizuwena inawu nukukushauri chitamzuwena nukukushauri chitamzuwena ukubukweyo Ukenya kumwingwe Ukenya ukubukweyo Ukenya.
Hapa uchezi mwingi. Chukua, chukua, chukua.
Ukili chaparama yala toka shida ningiraga shida sina urafiki na wewe naleta wisho sayaha kamyoyo otulaga hine hutofaha na hashunene inizunya pyatu huko wizira lulu wopenga lulu wopili hey onoka wihumwe tatuhutamu
Gender-based violence or GBV continuous painful our acknowledge nation.
We, the youth, must be the generation that draws a line in the sand and says no more. Gender-based violence, whether it is physical attack, harassment, harmful cultural practice or discrimination, is a direct attack on human dignity. It robs individuals, especially women and girls, of their basic right to without fear and to the achieve full potential.
Our commitment. First, we will speak up. Silence is the biggest weapon of the criminal. If we see something, we will say something. Second, we will respect. We understand that true power lies not in dominance, but in equality and respect for all genders. Last, we will educate. We will educate. We must teach our peer and young siblings that bullying and such harassment are unacceptable.
We are leaving this school today. We are leaving this school today. We are knowledge with power, our beauty. We are leaving this school today with knowledge and power. Let power. At this school today, I did use power to build us. This use that power to build that as skills, as skills, as skills use this power.
Piga twende twende twende. Chapa chapa chapa. Twende kwa wazazi, twende kwa wazazi, kwa wazazi, kwa wazazi. Wapi wazazi? Chapa chapa chapa. Wazazi vigelegele tafadhali. Geukia huko, geukia huko, geukia huko. Geukia huko. Geukia huko. Inakuja. Yes. Tunaanza tunakwenda kushoto na kulia. Kushoto na kulia. Studio hujaiacha inaendelea tafadhali. Haya, twende. Twende, twende, twende. Haya, tunaanza kuzungusha kidogo kwa ajili yao. Hey. We. Haya, tunajiandaa kuzungusha hapo. 3, 2, 3.
Makofi tafadhali. Tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie makofi sana. Sasa tunaanza kutoka kwa kucheza. Tuangalie nafasi yetu kutoka, kama tunatokea hivi, tunageukia hivi. Tunaanza kwenda kushoto na kulia. Wakati huo watu wa risala mnajiandaa tafadhali. Watu wa risala.
Ubona nako bana Huna nayigomba ng'wa minzi lulu ihaha.
Hey, twende. Twende, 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 twende. Chia, chia, chia. Twende sasa. Twende, twende, twende. Hey, twende chapa, chapa. Hey, chia, chia. Hey. Chapa, chapa. Zungusha. Hey. Zungusha, mnatoka, mnatoka, mnatoka namna hiyo. Hey. Hao ndio darasa saba Nyahua hayo. Hey. Chapa, chapa, chapa. Hey. Chiki, chiki, chicha. Hey. Wazazi, wageni waalikwa, vigelegele. Wow.
Hii ya nne ya shule ya msingi Nyahua, tunajua fika kwamba tuna jukumu mengi sana ambayo tumeyaandaa. Tuachane nayo kuamua kuja kwa ajili ya sherehe hii, nasi tunasema asante. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na idadi ndogo sana ya wanafunzi ni 430 na idadi ya walimu 7 tu, ambapo wanaume ni 5 na wanawake ni 2. Hali hii ambayo ilipelekea uwiano kuwa tofauti, kwani mwalimu mmoja hakuwa na wanafunzi 116 badala ya wanafunzi 45 kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi. Hivyo tunatokana na idadi kubwa ya wanafunzi inapelekea kuwa na mahudhurio darasani na kupelekea mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji kuwa mgumu na changamoto kubwa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na kumbukumbu za shule, maendeleo yetu kitaaluma kwa miaka mitatu iliyopita yalikuwa mazuri katika tathmini za upimaji kwa matokeo ya darasa la 7, hali ambayo imepelekea baadhi ya wanafunzi kwa miaka tofauti kujiunga na shule za vipaji. Pia idadi ya wanafunzi waliojiunga na sekondari imekuwa ikiongezeka kwa miaka hiyo mitatu ya nyuma. Wanafunzi wanaojiunga na sekondari imekuwa ikiongezeka kwa miaka hiyo mitatu ya nyuma. Tunayatunza mazingira yetu na kutunza mali za shule ili tutimize kwa muda mrefu. Kwa kutambua umuhimu wa taaluma, shule imefanikiwa kununua mashine ya ufundishi mtihani, photocopy machine. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, pia kuna changamoto zinazokabili. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa walimu kama ilivyoelezwa hapo juu, ukosefu wa chanzo cha maji cha kudumu kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi shuleni kama vile kupikia, kunywa, kufanyia usafi. Sanjari na hilo, shule inakabiliwa na uhaba mkubwa wa madawati ambapo mahitaji ni madawati 286 yaliyopo ni 120 na upungufu ni 153. Hivyo kutokana na changamoto hii, uongozi wa shule umeamua kufanya harambee ya uchangiaji wa madawati angalau 70 ambayo ni sawa na shilingi 4,200,000 kwa 50 tu shilingi elfu angalau 60,000. Kila dawati ilipunguza changamoto ya watoto wetu kukaa chini. Hivyo mgeni wetu, tunaomba kwa heshima na taazima utusaidie kuendesha harambee kwa ajili ya upatikanaji wa madawati hayo. Ndugu mgeni rasmi na wageni wengine wote waliofika kwenye mahafali hii, tunawashukuru sana kwa kuacha kazi zenu na kufika hapa.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Aidha tunawakaribisha sana. Tutatembelea pale tunapopata nafasi ili kujua hali na maendeleo ya shule hii. Binafsi tumefarijika sana. Asante. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki shule yetu ya msingi Nyahua, na zaidi bariki kata yetu ya Nyahua.
Chika. Chika. Twende sasa.
Ngoja anakwenda baadhi hapa hii.
Wow.
So dada tu, hata mke wangu ndo.
Wow. Hey. Aha. Asante sana. Asante sana meza.
Kama tulivyowapeana wazazi, tutakuwa tunaendelea kutambulishana kwa kadri ambavyo wageni wetu watakuwa na wasili. Nilisema mwanzo kwamba tulipata changamoto ya kutembelewa na watu kutoka ofisi ya mkurugenzi ambao ililazimu wakuu wote wa shule pamoja na afisa elimu kata wawe nao wale wageni. Kwa hiyo nimefurahi kumuona mkubwa wangu, kiongozi wangu katika idara yangu ya elimu. Aike, karibu japo tupungie mkono. Sema neno kidogo.
Mahafali safi, wahitimu safi, hongereni kwa mahafali.
Nashukuru sana. Nafikiri kwa sababu ni msomi huwezi kuwa na maneno mengi. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa mwalimu jirani, mwalimu mkuu mwenzangu wa shule ya msingi Mwakibo. Yeye atapunga mkono tu. Karibu sana. Tunakupenda sana. Karibu. Nashukuru MC.
Yes. Wageni waliko nawaletea burudani ya asili. Nawaletea burudani itupe raha. Unajua raha sherehe uburudike.
Pongezi ya mwalimu mkuu. DJ.
Chakacha. Wageni waliko wapiga kelele. Ukichangia chochote na mtupia. Wananchi, wanayanga wote, wanayanga twende, wanayanga twende. Wanayanga simama, wanayanga tayari. Hao ndio Yanga. Wanayanga twende. Cheza, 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 cheza. Wananchi mmesema kweli.
Yani kusema ukweli oya Yanga bara pangori.
Hey, mambo sinayo. Onesha kamshono mama, onesha kamshono wewe.
Kisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuzungumza na hadhara hii kwa ajili ya hotuba. Niombe tuweke umakini au tuweke hali ya utulivu ili kusudi tuweze kusikiliza yale ambayo yanatoka kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe, nisiwe na maneno mengi. Karibu uzungumze na watu wa Nyahua kwa mchana huu. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu afisa elimu wa kata, lakini ndugu mwenyekiti wa shule pamoja na wajumbe wa shule, ndugu viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali pamoja na dini zote, lakini ndugu viongozi wa serikali, ndugu viongozi wa vyama mbalimbali kikiwemo chama cha CCM, lakini ndugu wazazi, ndugu watumishi na wafanyakazi wa shule ya msingi Nyahua, ndugu watumishi wa serikali mbalimbali, majirani na wengineo wote, kwa pamoja niseme itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano, niseme kazi iendelee. Baada ya kusema hayo, kwanza nianze kwa kuwashukuru na nijitambulishe pia. Lakini pia kitu cha tatu niseme nitakuwa na muda mchache wa kuzungumza kwa dakika chache tu, kwa sababu wote tuko hapa kwa ajili ya wahitimu wa darasa la saba. Kwa majina yangu naitwa Daniel Shukran. Ni meneja huduma kwa wateja benki yetu pendwa ya NMB ambayo inapatikana katika wilaya yetu ya Sikonge, lakini inapatikana Tanzania kwa ujumla katika maeneo yote. Lakini la tatu ambalo nimesema la kuhusiana na muda, nilikuwa naangalia ratiba yangu hapa. Kwanza niwapongeze wahitimu wa darasa la saba. Niombe kwa pamoja tuwapigie makofi na kuwashangilia darasa la saba ambao leo hii ni ukumbusho wa kuhitimu darasa la saba. Lakini niwashukuru walezi ambao ni walimu, uongozi wa shule kuanzia mwenyekiti pamoja na wadau wote wa elimu. Lakini kipekee niwashukuru wazazi ambao ni matokeo ya watoto wetu kuwepo hapa. Na kama tulivyosema, tupo kwa ajili ya kuweza kuwapongeza watoto wa darasa la saba. Kwa niaba ya benki yangu ya NMB niwashukuru kwa kuendelea kuwa wateja wetu. Labda nitazungumza kwa machache kwa sababu tuwashukuru kwa nafasi ya upendeleo kutuchagua benki yetu ya NMB na mkaona kutupa heshima hii. Mimi kama mwakilishi wa benki yangu mkaona inafaa tuweze kuwa ni sehemu ya familia, ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya elimu. Lakini leo hii nikiwa kama mgeni rasmi nimesimama kwa niaba ya benki yangu ya NMB ambao kimsingi ndio inanifanya niweze kuwepo hapa na kuweza kuhakikisha yale yote ambayo inafanya mazuri yanaendelea vizuri. La tatu nimesema nimepewa dakika 20, naangalia kwenye ratiba hapa, lakini mtaniwia radhi kwa sababu nina changamoto ya kuwa muumini wa muda. Kwa hiyo nitaomba tatumia dakika 10 tu zitanitosha.
Dakika 10 zitanitosha. Cha kwanza, wakati napokea taarifa niseme na risala na yote ambayo yamefanyika hapa ambayo ni mazuri, ambayo yamenivutia kwa sehemu kubwa, nimejifunza kwa mengi. Niseme kwamba ninahisi sisi kama wazazi na wadau wa elimu, cha kwanza tuna wajibu wa kufanya, kwa sababu katika takwimu ambayo imeelezwa tunaona kwamba bado kwa miaka ya nyuma taarifa ya watoto waliokuwa wanahitimu haikuwa nzuri, lakini kwa mwaka huu kupitia hotuba inasema maendeleo yanazidi kuwa mazuri, kwa maana kwamba wahitimu wanazidi kuongezeka, lakini ufaulu wa shule hii ni mzuri. Kwa hivyo niendelee kuwapongeza na kuwatakia kila lililo jema watoto wa darasa la saba. Sina uhakika sana, lakini nahisi wameshafanya mitihani eh? Kwa hiyo kama wameshafanya mitihani tunatumainia matokeo yatakuwa mazuri. Cha kwanza nisisitize wazazi, sasa hivi tuna kazi mbili. Tuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha tunatafuta pesa. Kazi ya pili ni kuhakikisha tuna elimu na hiyo pesa. Na njia ya kuwa na elimu ya hiyo pesa, hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda shule. Sisi tunaelewana eh? Ili tuweze kuzitumia pesa zetu vizuri, dhama zimebadilika. Tunahitaji kuwa na elimu, tunahitaji kuwa na pesa. Zamani ulikuwa ukihitaji kuwa na pesa tu inatosha, kwa maana kwamba zile pesa, lakini siku hizi unahitaji kuwa na elimu. Kwa hivyo nisisitize, tusiache kuhakikisha kama alivyotufundisha kwenye igizo kwamba tuhakikishe watoto wanahudhuria, tushirikiane na walimu, tushirikiane na uongozi wote kuhakikisha watoto wetu wanapata mazingira ambayo ni bora ili waweze kusoma vizuri. Lakini niseme kingine cha pili ambacho kitahusiana na mimi pamoja na wote hapa. Tumepokea mafanikio ambayo ni mengi ambayo yamesababishwa na wale ambao nimewataja, lakini palipo mafanikio hawakosekani kuwa na changamoto. Na niseme benki yangu ya NMB ni benki ambayo wengi wanaweza wasifahamu, lakini niongee hili kwa ajili ya taarifa. Tuna taasisi nyingi sana za kifedha au benki, lakini benki ya NMB ni benki ambayo kwa sehemu kubwa inamilikiwa na serikali. Zaidi ya 39% zinamilikiwa na serikali, kwa maana kwamba benki ya NMB ni benki ya serikali, lakini kuna umiliki wa watu binafsi. Kwa hivyo tuna kazi mbili. Kazi ya kwanza, kupitia umiliki wa serikali tunaihudumia jamii, lakini kazi ya pili tunafanya biashara ili benki iweze kuendelea na iweze kuhudumia wananchi. Sisi tumeelewana hapo? Naposema ni benki ya serikali pia maana yake kila tunachokifanya tukipata faida kinafanyika kuwa gawio kuweza kuhakikisha shughuli za maendeleo zinafanyika. Katika hilo shughuli za maendeleo ambazo tunafanya na kupitia risala ambayo nimepokea, kila mwaka tunakuwa na vipaumbele. Vipaumbele ambavyo tunavyo katika hii miaka miwili ni kuhakikisha kwamba tunaisapoti serikali hususan katika niseme idara ya elimu pamoja na afya. Tukianza upande wa elimu, kwa kadri tunavyopata nafasi tunahakikisha tunatoa msaada wa madawati kulingana na kiasi au kulingana na mkono ambao tunakuwa nao. Kwa niseme kama mojawapo ya risala ambayo imehitaja changamoto za madawati, tutawasiliana na kiongozi hapa tuweze kuangalia namna ambavyo benki ikipata hiyo nafasi, namna ya kufanya iweze kunyosha mkono wake, basi angalau tuweze kupata madawati kadhaa. Katika hilo nilichukue na utaratibu mzuri utaangaliwa, lakini pia katika hilo nisisitize, sio tu kwamba ndio tumeanza. Ukipata takwimu ambazo tunazifanya katika wilaya yetu ya Sikonge utagundua kwamba tumekuwa tukifanya hiyo shughuli kwa muda mrefu, na kwa sababu shule ni nyingi na zote tunazihitaji, kwa hiyo tumekuwa tukifanya kwa awamu. Lakini pia tunashiriki katika ujenzi wa madawati kwa hatua ya umaliziaji. Kama ambavyo mtasisitiza. Wakati mwingine wazazi pamoja na wadau tunaweza tukapambana tukashirikiana na serikali inapokuwa imefika hatua ya tuseme ya msingi boma na kumalizia pale hatua ya kuwezeka na kufanya finishing. Tukipata fursa hiyo pia na tukipata nafasi hiyo katika wingi wa mahitaji tulionayo, benki yangu inafanya na tumefanya kwa shule kadhaa. Kwa hiyo kama tutapata nafasi pia na kama tutapata neema ya kuweza kufanya hivyo, kama ni mwaka huu, mwaka ujao, kwa utaratibu ambao mkuu ataelekezwa hapa, Mungu anaweza akatupa neema ya kuweza kuwa chachu ya maendeleo katika shule ya msingi Nyahua. Lakini pia nizungumzie kitu kingine ambacho yawezekana kikawa ni cha mwisho sasa. Niseme ili tuweze kufanikiwa kufanya huduma zote hizo, tunaitegemea jamii ambayo ni wewe mzazi pamoja na mtoto na wote ambao wanatushika mkono. Kwa hivyo niendelee kuwakaribisha mnapopata fursa. Niseme hivi, siku za zamani watu wengi walikuwa wakisikia benki wanaogopa kuja benki, lakini siku hizi taratibu zimebadilika. Benki ni sehemu ambayo tunaendelea kuelimisha wateja kwamba imewekwa mazingira, imeandaliwa, imewekwa miundombinu na kila kitu kimewekwa ili wewe uweze kupata usalama wa pesa zako, uweze kupata elimu za kifedha, uweze kushauriwa kuhusiana na shughuli mbalimbali. Kwa dakika mbili nilizokuwa naongea na baadhi ya watu hapa, ninajua wengi tunalima, wengi tunafuga, si ndio jamani? Wengi tunalima na wengi tunafuga. Lakini ili tuweze kuwa wakulima bora tunahitaji kuwezeshwa. Ili tuweze kuwa wafugaji bora tunahitaji kuwezeshwa. Ili tuweze kuhifadhi pesa zetu, tufikie ratiba zetu na mipango yetu, tunahitaji kuwezeshwa. Tunafikiaje malengo? Ni kuhakikisha kwamba unapata hiyo sehemu na hiyo fursa ambayo ni benki ya NMB. Natumaini tumenielewa vizuri, lakini lengo ni kuendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mimi niseme nawapongeza sana sana na niwashukuru kwa kuendelea kutusapoti na kuendelea kuona kwamba tunafaa kuwahudumia na kuhakikisha tunakuwa kama wadau wa maendeleo na kusapoti shughuli za shule na shughuli ambazo zinatuzunguka. Kwa kumaliza, mara nyingi tunasema, nikisema NMB tunasema karibu yako. Nijaribu kwa mara moja, NMB. Bado sijasikia. Nianze kwa wazazi. Wazazi pale mlipo, niombe tunyoshe mkono hivi. Wazazi niwaone. Wazazi wale ni furaha kwa ajili ya watoto wao ambao wanahitimu siku ya leo. Wazazi wale. Asante wazazi. Darasa la saba wako pale. Naona tupungiane mkono hivi. Wale tunaobaki darasa la sita kuendelea mpaka la kwanza, tunyoshe mkono namna hii. Nahuzunika. Basi kwa kusema hayo niwashukuru, niseme asanteni sana. Kwa pamoja tunawatakia kila la heri darasa la saba, tunaombea mafanikio mema, mkawe ni wasomi wazuri wa kutatua changamoto katika nchi yetu ya Tanzania na kuwa chachu ya maendeleo kwa maeneo yote, sekta ya elimu na maeneo mengine. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niseme asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni na karibuni NMB. Asante.
Sambamba na hivyo, tunaamini kwamba tutakuwa pia na shughuli chache ambayo utatufanyia ambayo ni kuongoza harambee mbalimbali ambayo iko mbele yetu, kwa sababu tunaamini kwa sehemu kubwa umeweza kutusaidia, lakini pia tuna haja ya kuifungua harambee rasmi ukiwa kama msimamizi wetu, na harambee yetu itakuwa
Shika hela jua na Yanga, twende. Twende wana Yanga. Hapa naomba njia, naomba njia watu kupita hapa, naomba njia kupita. Sogeni, naomba njia watu kupita hapa. Twende, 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 twende. Twende, twende. Wananchi, weka pesa wewe. Weka pesa wananchi.
Wengine na wakata leo kizaza mpishi kararanja jirani ruku imeisha kaja kumba mshuma
Na nishangaza kidogo wananchi.
DJ kamati kidogo DJ.
Mnashangaza kidogo bwana. Kuna watu
Wanakuja wana Simba sasa. Wewe tena piga pesa, mwaga pesa. Chapa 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 chapa. Wana Simba kweli. Watu wanamwaga pesa bwana.
Wana Simba wanaweza wakapigwa kwa sehemu kubwa sana, maana wanafika wanagusa tu mkono. Niwalipie ambao hawajaweka hela humu. Asante sana.
Haya, ngoja kwanza. Hiyo unataja kiwango ambacho utaikata keki hiyo, lakini cha kwanza unapotafakari utapewa kisu.
Kwa kiasi cha shilingi 50,000.
Ngoja kwanza. Anakata keki na anaizoa kwa shilingi 50,000. Jamani, ni 10,000 10,000 tano, 5,000 5 10. Hebu piga makofi mengi na vigelegele. Na sasa unapoikata baraka uzipate katika timu nzima. Kwa hiyo basi wana Simba ndo wamechukua kidedea, wanakuomba ukichukua 19,500 jumlisha 26,900 inakuwa 46,400. Ukiongeza na ya kwako 50,000, maana yake keki hiyo unaikata kwa shilingi 96,400. Piga makofi mengi na vigelegele. Kata kata.
MC, naomba tupate utofauti. Simba ametuzidi kwa shilingi ngapi?
19,000 kwa 26 kama 7,000 hivi. 7,000.
Mimi nitaongeza 10,000 ili tuwazidi Simba.
Mgeni rasmi anasema haiwezekani kupata shilingi 29,000. Sasa kwa hiyo keki imekatwa kwa shilingi 100,000. 29,500 ongeza 26,900 inakuwa 50, ongeza 50,000. Kwa hiyo 106,400 ikahamisha kutoka akaunti ya NMB ya kwake kwenda kwenye akaunti ya mteja ambapo ni mkuu shule. Sawa. Basi muamala unafanyika hapo. That's good. Hebu kata keki hapo ataanza kuila yeye. Meza kuu msijali, mtakula. Nimeona mmekaa muda mrefu hamjapata chochote kitu. Mimi ni nani niwaache? Sipendi mpate manunguniko. Nipo na ninyi. Nipo na ninyi. Mchungaji, una neno mama. Karibu. Na tunakula kikesh kesh. Asante. Wow, that's good. Umeshakata? Asante. Sasa naomba kijana mmoja. Haya, mlishe mgeni rasmi tafadhali. Asante. Makofi kwake tafadhali. Yes. Baada ya kuwa keki imezinduliwa, sasa Itego endelea kunoa meno. Maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu mnazo. Tumegundua mambo ni haya haya. Wape keki ya Itego, mpe afisa elimu hapo. Fanya, wape keki. Wote wale keki, wote wale. Kuleni keki ndio, kuleni keki. Wote wale keki. Mpe mwalimu mkuu, mpe ale keki. Mpe mwalimu mkuu Makibo. Mpe ale keki brother, mpe ale keki. Anaongoza shule kubwa wilaya Sikonge. Mpe ale keki. Mpe. Huku akisheni wote wamekula keki. Nani hapa? Yes, madam karibu sana. Kula keki. Madam, kwenye utambulisho ulikuwepo? Haukuwepo? Tambua ule keki tafadhali. Mwalimu mkuu, tutambulishie mgeni hapa ile keki.
Asante. Tunaomba tutambue uwepo wa mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Nyahua Stesheni.
Afisa elimu kwa shilingi 10,000 amekula keki. Ngoja kwanza niende kwa mheshimiwa diwani baba. Oktoba watu wana keki.
Jina Ila kwa shilingi 10,000.
Mimi keki nitakula kwa kusambaratishwa na kifaru. Kifaru hii.
Kwa kifaru shilingi 5,000. Haya.
Asante, mimi nakula keki kwa shilingi 5,000 kwa sababu siwezi kumzidi bosi wangu.
Asante ndugu MC. Hii keki ni tamu, mimi nimeila kwa shilingi 5,000.
Asante brother.
Hii keki mimi nitaila kwa shilingi 5,000.
Ninapokwenda ninaporudi. Tuambie keki mko kwa shilingi ngapi mama? Karibu.
Keki mimi nitaila kwa shilingi 5,000.
20,000.
Asante, makofi mengi kwake kwa shilingi 20,000 kwa keki. Anaitoa. Anaga madeni huyu. Asante sana. Asante.
Eli Utonja Jiruma, karibu chukue cheti chako hapa kwa mgeni rasmi. Makofi kidogo wanafunzi. Huyo ndio mwanafunzi wetu wa nidhamu. Lakini nidhamu kwa msichana tumempata Teresia Daudi Mswagi. Karibu chukue cheti chako. Changamka kidogo, changamka, changamka. Toa mikono kwa wageni hapa.
Teresia Daudi Mswagi.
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 Aya, kama yupo mwalimu atamchukua cheti chake hapo. Tunaye mwalimu mwanafunzi ambaye alikuwa mzuri kitaaluma kuanzia darasa la kwanza hadi alipofika darasa la saba. Anaitwa Tano Dige Masesa.
Makofi kwao, makofi kwao.
Karibu Tano Dige Masesa.
Teresia Daudi anakuja. Teresia Daudi. Huyo ni Tano Dige.
Toa mikono hapa, unasalimia, changamka, changamka.
Huyo ni Tano Dige aliyeongoza kitaaluma. Huyo ni Tano Dige kitaaluma.
Asante. Hiyo ilikuwa ni kipengele cha nidhamu na taaluma nini? Taaluma.
Ilikuwa taaluma hiyo.
Lakini niliacha cheti kimoja cha mwanafunzi wa nidhamu wa kike ni Salome Ntemi Julius.
Salome Ntemi.
Salome Ntemi Julius.
Makofi kwake.
Unapoitwa unachangamka kidogo.
Akina mama mpo?
Changamka mama, hongera sana.
Huyo aliongoza kwa nidhamu.
Hao ni kipengele cha nidhamu hao. Lakini tulikuwa na kipengele cha michezo. Kipengele cha michezo tunaye Justin Marwa Chacha.
Michezo oye, Justini.
Justin Marwa Chacha, changamka.
Wapi Chacha Marwa?
Justin Marwa Chacha pamoja na michezo tena mwingine Salome Ntemi Julius.
Hongera, hongera, hongera jamani. Salome Ntemi Julius kwenye sekta ya michezo.
Salome Ntemi Julius.
Karibu tena uchukue cheti chako.
Karibu cheti chako cha pili hicho, hongera sana mwanangu.
Makofi kwao.
Hiyo ni kwenye michezo.
Huyu ameongoza vitu vingi. Wapi mama Salome?
Asante. Tulikuwa tuko eneo la kiongozi bora. Tunafahamu walikuwa viongozi wengi, lakini kwenye viongozi bora wanakuwepo wawili, Joyce Hamisi Hoyagi.
Ndio. Joyce Hamisi Oyagi, wapi Joyce?
Asante sana binti.
Hongera sana kwa kuwa na
Wewe ni kiongozi bora sambamba na Moses Lutonja Jirumba.
sekta. Moses, wapi Moses Lutonja?
Hongera mama.
Wapi Moses Lutonja?
Moses Lutonja Jirumba.
Hongera. Hongera sana. Hongera sana. Wapi Moses Lutonja? Wapi Moses Lutonja?
Tulikuwa na kipengele cha mwanafunzi msafi.
Usafi.
Kwenye kipengele cha usafi tunaye Kulwa Msekwa Masanja.
Kulwa Msekwa. Wapi Kulwa Msekwa?
Kulwa Msekwa Masanja, kipengele cha usafi.
Kulwa Msekwa.
Lakini kwenye usafi pia tunaye Shinje Matias Charles.
Shinje. Makofi kwao, hata mwapigii makofi.
Karibu.
Sio hivyo.
Hicho kilikuwa kipengele cha usafi.
Na wewe utapata cheti kingine. Hawa walikuwa wanaongoza kwa usafi shule nzima katika darasa lao.
Tuna pamoja nao kuna eneo la mwisho ambalo lina kazi za nje.
Ndio.
Tunafahamu kuwa na zoezi la EK. Kwa hiyo hapa tunao wanafunzi wawili, Buhoro Jija Mabula.
Ndio.
Wapi simu? Wapi simu?
Suma Jelala
Safi sana.
Changamka Suma.
Hongera sana, hongera sana. Wapi salama?
Hizi karibu chukue bahasha yako. Natambua sana uwepo wenu walimu wangu. Lakini pia ninaye mwalimu Hezekia Masiole Nyamlio, mwalimu wa taaluma. Karibu kuna bahasha yako mwalimu. Ninaye mwalimu Elizabeth Godwin Maisanila, nafikiri atakuja kuchukua bahasha yake pia. Iko bahasha yako mama, utaikuta hapa. Naomba nimuone mwalimu mhasibu wa shule, Mwalimu Shedrack Andrew Lesurai.
Yes, walimu wanafanya kazi kubwa.
Namuomba mwalimu Elisha Enoch Astoni, mgeni rasmi huyu ni mgeni wetu hapa shuleni. Ndiye mwalimu mkongwe kwa shule yetu hapa. Natambua sana uwepo wako mwalimu.
Wow, that's good.
Nashukuru sana.
Hawa ndo wanajua mipaka ya shule.
Namuona mwalimu Paulina Nkolanigwa.
Ukiona walimu wana afya hivi, manake shule haina stress.
Asante.
Yaani walimu ukimcheki mwalimu shavu mwamvuli tumbo dumu kiuno mbili. Makofi kwa mwalimu tafadhali. That's good.
Asante sana. Basi baada ya machache, wageni wangu rasmi, sasa tutakwenda kugawa vyeti kwa ajili ya wahitimu wetu wa darasa la saba.
Asante.
Mtoto ale keki aweze kupongezwa na anapigwa na picha hapa hadharani. Keki kipande kimoja shilingi 1000. Kama mpo watano mnanunua keki tano shilingi 5000. Lipa 1000 pale, watoto wote watakula keki.
Keki nachukulia huko ni pamoja. Kama mzazi wako yupo basi atafika pale eneo la kupiga picha, mtapiga picha.
Keki huku, keki huku.
Keki keki iko kule wewe.
Keki huku.
Nenda kule kule.
Wazazi wako wapo? Wazazi wako wapi? Ndio ninyi? Mtoto mpeni keki, chukua keki pale shilingi 1000. Haiwezekani mkapendeza hivyo mtoto akashindwa kula keki. Leta hizo shilingi 1000 moja hapo kata. Lipia kule. Mnazunguka hivi, zungukeni hivi, zungukeni hivi. Mnalipa kule hela mnakuja hivi. Yes. Mmekabidhi hela? Umeshakabidhi? Ah, that's good. Na mtoto ukiona keki zinamshinda niko radhi kumsaidia, maana nina uzoefu wa kula keki. Asante sana. Nina uzoefu wa kula keki bila kuangusha angusha vipande vidogo vidogo.
Mwalimu Weze, chukulie vyeti pale basi.
Akishachukua keki, naomba mkishachukua keki mnakwenda kule. Mkishachukua keki mnakwenda kule, picha kule.
Mwalimu Joni.
Ngapi ndio? Moja. Shika vizuri usije kaangusha. Twende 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 twende. Haraka. Kipande
Baba mniombe. Washabiki zangu kila kona. Mola tutanguze. Nimeshakuwa bahari, kila mmoja na fanya yake, wengine watia sumu ili waniangamize. Haiwa. Pole pole, pole. Haraka.
Ayo, ayo, oh.
Welcome to the Music Surgery.
Hey. Kati ya wengi niliowaona, moyo wangu umekuchagua wewe. Kati ya wengi niliowaona, moyo wangu umekuchagua wewe. Namshukuru Mungu sana kukuleta karibu yangu. Asante baba na mama kunitunzia kipenzi changu. Natamani niwe chanzo cha furaha yako, maana wewe ndo chanzo cha furaha yangu. Na I am happy today, today and forevermore. Ah, yeah. Kama ni maua yanamaanisha upendo, haya hapa switi namba yapokee. Chunga usije kwenda mbali ukaniachia pengo, na mi nafanya bidii we usipotee. Kama ni maua yanamaanisha upendo, haya hapa switi namba yapokee. Namshukuru Mungu sana kukuleta karibu yangu. Asante baba na mama kunitunzia kipenzi changu. Natamani niwe chanzo cha furaha yako, maana wewe ndo chanzo cha furaha yangu. Nafurahi tukiongozana toka Monday to Sunday, bila Mungu tusingewezana, tusingefika today. Happy kwa yale Mungu alionitendea. Happy maana hii siku mimi nilisubiria. Yeah. I am happy for you and for me. I am happy today, today and forevermore. I am happy today, today.
Kamata ndugu yangu, kamata, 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 kamata. Asante sana. Wametisha eh? Haya, sasa hawa jamaa bora kama wote wanaweza hivi. Wanaweza waweze. Basi kama anaweza bora wagawane. Haya. Hii hapa zawadi yenu jamaa, sawa? Alafu na pipa.
Mtu yule amtegemeaye Mungu wake amebarikiwa. Mtu yule amtegemeaye Mungu wake